So tunaongelea maadui, adui ya maisha yako, adui wa kila kitu ambacho Mungu amekuandalia. Tutasoma kitabu cha Mathayo, Matthew 10 verse 34. Hapa ni Yesu anatuambia sisi sasa, msidhani ya kuwa Mathayo 10 mstari wa 34 inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sijakuja kuleta amani bali upanga. Yesu anasema hivyo. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani. Sijakuja kuleta amani duniani bali upanga. Ehe, 35 inasema, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na baba yake. Haya ni maneno ya Yesu. Unashangaa Yesu kwa nini anasema hivi? Nilikuja kumfitini mtu na baba yake, na binti na mama yake, na mkwe na mkwe na mkwe na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. 36. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuniliko mimi hata stahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hata stahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hata stahili. Mwenye kuipenda nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya Yesu ataupata. Ukipoteza nafsi yako kwa ajili ya Yesu utaipata, lakini ukipenda nafsi yako sana kuliko Yesu utaipoteza. Yesu anakwambia hapa, mimi sijaleta amani, nimeleta upanga. Kwa kuwa adui wako ni yule wa nyumbani mwako. Aya, to go a bit deep spiritually, tumezaliwa kwa familia ziko na madhabahu za giza, right? Kuna mababu wa kitambo walitengeneza madhabahu kwenye familia, ni adui wa maisha yako, akapeana familia kwa mizimu. Yule babu sasa hayuko, alright? Wazazi wetu, wazee wetu walitenda dhambi na sasa hawako, nasi tumeyabeba maovu yao. Yule babu alikufa kitambo, sasa hana mwili, ni roho, amefungiwa kuzimu, anafanyishwa kazi za kishetani, anafata bloodline. Wale ndo mkienda kwa masherehe mnamwagia pombe, mkifanya zile traditional wedding mnafanya, you are evoking those dead spirits, right? Adui ambaye hana mwili huyo wa familia yenu, lakini shetani anamtumia, amefungiwa kwenye bahari, roho yake imefungiwa kwenye vifungo, alikuwa mchawi, alikufa dhambini, majeshi ya wafu yale. Na kuna watu wanaongea na wafu. Huyu ni adui mmoja. Yesu anakwambia mimi sijaleta amani, nimeleta upanga. Kuna uwezekano sasa mama yako ama baba yako ni devil worshiper ama ni mchawi, na ukajipata wewe umezaliwa kwenye ile familia. Kwa kuwa Mungu amekuleta pale kwa kusudi lake, anataka uvunje na lazima ujitenge nao, kama vile Abrahamu alivyotengwa na babake kutoka Uru wa Kaldayo, kama vile Gideon alivyovunja madhabahu za babake. Sasa umeletwa pale, kuna ushetani umekithiri pale kwenye familia, umeletwa wewe sasa. Ndio maana maisha yako ni kama you are facing a lot of rejection, hawakupendi fulani fulani, you think they love you but they don't love you. So umeletwa pale kwenye familia uvunje. Ndio maana Yesu anakwambia baba atamfitini, mwana atamfitini baba yake. Kwa kuwa baba si ni mchawi, mama si ni mchawi, wewe umeamua kuchukua njia sahihi, yeye ameamua kuchukua nini? Njia mbaya. Atakudanganya kama mama ni mchawi, ukianza kumfyeka, kupasua, anza kuharibu zile madhabahu, anaanza kukwambia, unajua Mungu ni pendo, anataka kuweke karibu ndo akuroge. O, heshimu baba na mama yako, ndio na waheshimu, lakini umejitenga nao, umejitenga nao. Biblia inasema toka kati yao, jitenge nao, usije ukaangamizwa pamoja na usije ukaangamizwa katika dhambi yao. So umejitenga, unawapenda yes, but umejitenga, umeanza kuvunja, umeanza kuteketeza. Sasa ule ni adui aliye na mwili. Ndo Yesu anakwambia, sijaleta amani, nimeleta upanga. Wewe utakosana na mama yako kwa sababu mama yako ameshikilia uchawi, nyanya yako ameshikilia uchawi. Ndio maana kuna wakati fulani fulani you may think you are helping your mom, you may think you are helping your father or your grandmom. Unamtumia pesa, unadhani unamsaidia, eti wewe sasa umepata kazi, Unadhani unamsaidia, unamtumia pesa, kila kipato chako unamtumia. Ile pesa ambayo unamtumia wewe, anaenda anaroga nayo, anakufunga wewe zaidi, anakufunga in a way that anytime you get money unampelekea, anytime you get money unampelekea, amekufunga. Ama wewe unatuma pesa, ile pesa akichukua anachukua, anafanya nini? Ananunua kafara, anaenda anatoa kwa ajili yako, azidi kukufunga wewe na uzazi wako. Umenielewa? Adui wa nyumbani mwako. Hata Mungu alikuwa na adui. Shetani alimwasi Mungu. Nanipata? Daudi mtoto wake anaitwa Absalom alimwasi. Yesu anasemaje katika kitabu, kusoma kitabu cha Yohana 6 ukianzia chapter 6 verse 7 to 71. Je, sikuwachagua nyinyi 12, lakini mmoja wenu ni shetani? Yesu anasema hivyo, sikuwachagua nyinyi 12, lakini mmoja wenu sasa ni shetani, ambaye alikuwa nani? Judas Iskarioti. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka 22 ukianzia verse 3, basi shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti. Shetani akamwingia. So kuna watu mnafanya nao kazi, lakini kiuhalisia wameletwa pale kupinga kazi ya Mungu. Wanakuona una nyota mzuri, wanakuona wewe you get promoted very fast, umeenda mahali umefungua biashara. Shetani anawaingia kulingana na zile karakta zao, sana wivu, na Biblia inasema wivu huzaa chuki, nayo chuki ni sawa na uuaji, right? Anakuonea wivu, anajawa na chuki kiasi cha kwamba anakuendea kwa mganga. Adui wako wa karibu wako anakujua, rafiki yako unamwita beste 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 beste, unamwita baby baby baby, anakuonea wivu. Kwa sababu gani? Una upendeleo, una kibali cha Mungu, anakuendea kwa mganga. Si mganga yule, si mchawi, lakini anakuendea kwa mganga, anakufunga. Adui wako ni wale wa nyumbani mwako. Kusema nyumba imaanishi eti nyumbani kwenu. Inaweza kuwa nyumbani kwenu ama watu wa karibu yako, watu ambao yani mnakaa nao pamoja, mnakula nao pamoja. Unaona, hapo ndo mahali akaapo shetani. Shetani hapo anakuja, anaingia, anampatia wazo. Shetani anapenda kuleta matukio, anakuletea matukio, anakuja anakupatia wazo, wacha nimfunge mtu fulani huyu, wacha nimwende kwa mganga. Kuna wakati hajaenda kwa mganga ama hajaenda kwa mchawi, right? Lakini maneno yake tu, maneno yake. Kumbuka Biblia inasema uweza ulimi wa mauti na uzima iko katika uweza wa kinywa chako, na yule apendaye atayakula matunda yake. Unapata mtu fulani, si wewe hujui kuomba. That's why it's very important. Ni jambo la muhimu sana kila wakati unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na kanusha chochote kilichosemwa, maneno yote yaliyosemwa na watu juu ya maisha yangu ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu, na yakanusha kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuyakanusha. Amekuona vile wewe yani unafanya kazi karibu, yani vile umefungua biashara yako, vile yani kila kitu, ndoa yako iko mzuri, anasema acha tuone huyu, tuone kama wataishia na amani. Oh, wameanza na roho, watamalizia na mwili wale watu. Anaanza kutoa maneno fulani ya kichawi yanabaki kwenye ulimwengu wa roho. Adui wa maisha yako yule, adui wa maisha yako. Na hajaenda kwa mganga, maneno yake tu yale, maneno yake tu. Hapo ndo mahali akapo shetani. Unajua mtu anaweza kuwa ameongea, lakini haujui ndani yake, ndani ya mwili wake kuna roho gani. Unaona, shetani anatumia mwili za watu, Mungu pia anatumia mwili za watu. So pepo kama vile shetani akamwingia Yuda Iskarioti, basi shetani anaweza mwingia yule rafiki yako fulani wa kazini, naye akasema mtu fulani atakufa haraka, ule amenunua gari, hilo gari litamuua. Amesema kimatani matani. Unapata unaenda nyumbani kwako unakoswa na magari. Maneno yamesemwa kwenye ulimwengu wa roho yamebaki kwenye ulimwengu wa roho, lazima uyaangushe. Wale sasa ndo adui wa maisha yako, sasa adui wa karibu yako. Unaangalia mahali kama Abel and Cain na Kaini, Kaini na Abeli, mandugu, lakini mmoja adui wa ndugu yake, alikuwa na wivu.
Juu ya ndugu yake akammaliza. Ukiangalia, ukisoma kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 16, ukianzia verse 1 to 3, kulikuwa na mtu anaitwa Dathan, Abiram na Kora. Kora alikuwa Mlawi, same tribe na Moses, they were cousins. Lakini Kora alikuwa anamuonea wivu, alikuwa anamuonea wivu Moses na Aaron. Ndio mahali Moses alijawa na hasira. Ukisoma the same same book, kitabu cha Hesabu 16 ukianzia 28, Moses akasema alisema kwa neno hili mtajua kwamba, anaanza kuambia sasa Wanaisraeli na kina Kora na Dathan na Abiram, kwa neno hili mtajua kwamba Bwana amenituma na ya kwamba situmii akili zangu. Kama watu hawa hawatakufa kifo kisicho cha kawaida, basi mtajua siye Mungu alinituma. Alipomaliza kusema tu pap, ardhi ikafunguka ikawameza wangali hai. Walimezwa ndani pup. Na mimi naamuru kuanzia leo, adui zako edha kwa na mwili ama na mwili, wamezwe, ardhi ifunguke iwameze wangali hai. Zile madhabahu ambazo zimeshikilia maisha yako zimezwe zingali hai kwa damu ya mwanakondoo. Unapata ni mtu wako wa karibu. Unapata shetani pia, ukisoma kitabu cha Isaiah, ukianza Isaiah 14, Isaiah 14 verse 12. Hapa inaongelea shetani jinsi alikuwa karibu na Mungu. Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, alianguka kutoka mbinguni, shetani alianguka, ewe nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokataliwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Shetani sasa na alisema moyoni mwake, verse 13 nasema, naye alisema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni, nitainuka katika kiti chako cha juu kuliko nyota za Mungu. Yaani alikusudia moyoni mwake kwamba atapanda mpaka kwa kiti cha Mungu. Kuna watu wanakusudia kazini, kwenye biashara yako, wanakusudia moyoni mwao, wanataka kuchukua nafasi yako kiasi cha kwamba anataka kwenda kwa mganga akufunge, akutumie magonjwa ili biashara yake ikuwe salama. Nanipata kiasi cha kwamba anataka kwenda kwa mganga afunge mme wako ili uachwe wewe, aolewe yeye. Amekusudia moyoni mwake. Ndio maana Yusufu anawaambia ndugu zake kina Benjamin, anawaambia mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema ili ifanyike siku kama ya leo. Unanipata? Ndugu zake walikuwa wanataka kumuua kwa sababu gani? Alikuwa na uwezo wa kuona, wa kuota, mpaka wanamuita muota ndoto. Walikusudia mabaya juu yake, lakini Mungu alikusudia mema. Kuna jirani amekusudia mabaya juu yako, ni adui. Amekusudia moyoni mwake, lazima mtu fulani aanguke, akakujengea madhabahu. Kuna mama amekuzaa, ni mama yako kabisa, mama yako kabisa amekuzaa. Yeye ni mchawi, amepeana nyota yake kuzimu. Right? Now she's clinching on your stars. Kiasi cha kwamba umeanza kufyeka, kuvunja, anataka kukuua. Mama yako kabisa. Kulikuwa na mfalme anaitwa Mesha wa Moabu. Mfalme Mesha alikuwa anashindwa kwenye vita. Alipoona Wanaisraeli wanasongea sana, akatafuta usaidizi, akakosa. Akamchukua mtoto wake mzaliwa wa kwanza, successor, akamtoa kama kafara ya kuteketeza juu ya ukuta. Biblia inasema after kutoa kafara yake pakatokea ghadhabu kuu kati ya Wanaisraeli na kila mmoja wao, kila mmoja wa Wanaisraeli akafanya nini? Akarudi manyumbani mwao. Unacheki, huyu ni baba anamuua mtoto wake. Na pia kuna wazazi wanawaua watoto wao. Pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto. Baba anamuua mzazi, mzazi anamuua mtoto. Adui wako wamekusudia. Na kifo si lazima ukuwe umekufa. Unaweza kuwa uko unatembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ushakufa, umefungiwa mahali fulani. So ukifungiwa mahali fulani, wewe unakuwa kama akiba ya damu. Akiba ya damu inamaanisha nini? Unakuwa akiba ya kafara yao. The moment ile siku mama ataambiwa ni wakati wako, tunataka damu kutoka kwako, anakuchukua wewe. Sasa amekufungia, anakuchukua wewe kama kafara ya kuteketezwa kwenye madhabahu. Kwenye ulimwengu wa roho wa damu na nyama unaonekana umepata ajali, Unaonekana umepata ajali, kumbe si ajali, ilipangwa. Kulikuwa na siku ya uovu. Okay? Wanaisraeli, Wayahudi wapatao 40 wakajifunga kwa kiapo, hawali wala hawanywi mpaka wakati Paulo atakapouliwa. Kuzimu wamefunga kwa kiapo. Mama amekuweka wewe kama akiba ya damu, anakumonita mahali unaenda, anakumonita unaolewa na nani, unapatana na watu wa gani. Amekufunga akili, anataka marafiki zako tu wakuwe wale marafiki wa kunywa pombe, anataka marafiki zako tu wakuwe wale wasengenyaji. The moment pakitokea mtu wa Mungu ama pakitokea mtu aanze kuomba, kuvunja, kufundisha kwenye maombi, wanakufunga zaidi usipate injili. Maana Mungu wa ulimwengu huu amepofusha fikra zao wasipate kuamini. Adui wa maisha yako yule, adui wa maisha yako. Daudi alikuwa na mtoto anaitwa Absalom. Kitabu cha Samueli wa pili, utasoma kwa wakati wako, Samueli wa pili ukianzia chapter 15 verse 10. Absalom alimwomba babake ruhusa aende mpaka Hebroni, akamdanganya babake aende mpaka Hebroni, lakini akaambia watu, nikifika Hebroni mchukue tarumbeta mpige. Ukishapiga ile tarumbeta mseme Absalom ni mfalme. Unaona? Worse even worse, akamchukua mshauri wa babake anaitwa Ahithofeli, akamchukua akakuwa pamoja na yeye. Kumbuka huyu Ahithofeli alikuwa anafanya kazi na Daudi. So akamchukua Ahithofeli. Alipomchukua Ahithofeli, na Biblia inasema shauri la Ahithofeli lilikuwa kama shauri la Mungu. Ule jamaa alikuwa akiongea ni kama Mungu ameongea. Mpaka ilifika wakati Daudi anasema, anaomba kwa Mungu, anamwambia Mungu, naomba uifanye shauri la Ahithofeli liwe ujinga kwa Absalom. Na nipata, alafu akamtuma jamaa moja anaitwa Hushai. Hushai alitumwa ili aende ageuze mashauri ya Ahithofeli. Ahithofeli akisema hivi na yeye aseme hivi. Ahithofeli alimwambia Absalom, ufanye aje hivi? Fanya aje? Nataka fanya hivi, uende ulale na masuria wa baba yako, wale wana the concubines of your fathers, uende of your father, uende ulale nao mahali pa hadharani. Absalom akaenda akafanya hivyo tu, akaenda akalala na akafanya mapenzi na wake wa baba zake. Shauri la Ahithofeli hilo. Na ni mtu ulikuwa unafanya naye kazi karibu, anakuendea kwa bosi wako, anakuambia mtu fulani unamuona, mtu fulani unamuona, hata anakujaga, he comes very late. Mtu fulani unamuona, biashara yake ile, biashara yake iko hivi na hivi na hivi na hivi. Anakuwa mshtaki wako ule, anakushtaki kuzimu ama anakushtaki kwa watu. Unapata mtu kama Lutu. Lutu alipoenda Sodom na Gomora, malaika walipoenda pale kumwokoa Lutu, wale watu walikuja kwa Lutu. Watu wa Sodom na Gomora walikuja kwa Lutu. Lutu akamwambia, wale watu wakamwambia, tunataka hawa watu waliokuja nyumbani kwako, hawa wageni, tunataka kuwafanya, walikuwa wanataka kufanya nao mapenzi. Lutu akamwambia hapana, msifanye hivyo. Akajaribu kuongea ongea na wao, akaongea nao, wale watu wakamwambia hapana, huyu mtu amekuwa mgeni kati yetu na leo anataka kuwa hakimu kufanya ushauri kati yetu. Tutakutenda vibaya kama vile tunavyokutenda wale watu. Wakamwambia hivyo, wanamwambia Lutu, leo tutakutenda mabaya zaidi ya vile tungewatenda hawa watu. Biblia inasema pakatokea mafarakano makuu mpaka wakavunja lango wakavunja milango ya Lutu. Ndio malaika wa Mungu akatoka akawapiga wale tuna upofu. So unapata kuna area umeenda, there's a area, there's a new place umeenda, new village umeenda, ndio umefungua, umekaa pale. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama watu wanakuonea wivu, na kwenye ulimwengu wa roho wanaona kuna mtu fulani. Kila eneo kuna wakuu. So mkuu wa ile eneo anatawala lile eneo, anaona kumekuja mtu fulani na hawa watu hapa nimewafunga wasikuwe na magari, wasikuwe na manyumba. Hii area yote hawa watu nimewafunga, ni watu wangu, hawatakuwa na mabiashara. Ndio maana kuna eneo unaenda unapata watu ni walevi, unapata watu vijana wamekitia mawe wengi, unapata vijana wamefungwa. Kuna maeneo unaenda unapata watu tu wanawake wanashika mimba wakipoteza mimba. Kuna mkuu ametawala. Sasa umekuja, nyota yako ni kubwa inang'aa, anataka kuifunika sasa. Ndio maana wale watu wa Sodom na Gomora wanamwambia Lutu, wewe umekuwa mgeni na sasa unataka kuwa mshauri kati yetu. Unanipata? Kuna eneo umeenda, adui wako ule ndo adui wako ule sasa amejipanga kushindana na wewe.
Anataka kukufunga, anataka kuiba nyota yako. Sijui kama mnanielewa. Anataka kuiba nyota yako, anataka kukufunga, anataka kushindana na wewe, ako na wivu juu yako, ni adui wa maisha yako. Amejipanga kukufunga, amejipanga kufanya nini? Kukuangamiza kabisa. Ndio maana kuna watu hata madhabahu ambayo unasumbuka nayo si madhabahu ya ukoo wenu. Ni madhabahu ya maeneo ambayo umeenda. Kuna wafalme wanatawala, wameshika system za ulimwengu, wameshika system za ndoa, wameshika system za biashara. Kuna watu kabisa unadhani wanatembea, kumbe wametoka kuzimu. Unapatana naye, unaingia naye kwenye mahusiano, maisha yako yanakuwa mabaya zaidi kuliko mwanzo. Kuna mtu alikupatia kitu kama zawadi, kumbe kupitia kile kukupatia tu akatumia willpower, utashi, ametumia willpower. Willpower, Mungu hawezi control willpower yako. Ndio maana Biblia inasema watu wangu watanifata kwa hiari. Kwa hiari yako wewe ukajitoa, ukaoga, ukapaka makeup yako vizuri, ukaenda ukapatana naye, akakubaia kahawa, akakupatia pesa, ukafurahi, na ulikuwa juu kuomba. Na Biblia inasema msijaribu kila roho kama zimetoka kwa Bwana. Ule jamaa hata umjui, alipokupatia vile ukafurahi, rafiki yako akakuletea nguo ukafurahi, kumbe amekufunga. Amekufunga. Akienda kuzimu anasema, mtu fulani salichukua pesa yangu. Kumbe ile pesa aliyokupatia kuna mapepo, kila kitu kuna roho nyuma ya kila kitu. Hata mawe unayaona, mawe pia kuna roho nyuma ya roho, kuna roho nyuma ya mawe. Mawe pia yanaweza ongea yakiamua. Unanipata? Ndio maana Yesu anasema mkiwanyamazisha watu hawa, hata hizi mawe zitaongea. So umepatiwa zawadi, umepatiwa kahawa, umebaiwa kitu fulani, kumbe ndo amekufunga. Kuzimu sasa anageuka na kuwa mshtaki wako. Anaulizwa, mtu fulani mbona unataka kumroga? Mbona unataka tumwangamize? Anasema si nilimpatia kitu fulani. Akona kitu cha kukushtaki nacho kuzimu. Ama anaenda mtu fulani sana anafanikiwa. Mbona anafanikiwa yule? Wachawi na wakala wa kuzimu ni maadui wa vyote vilivyo vyema. Ndio maana Paulo alimpiga Elima na upofu, alimwambia upofu utakupata ghafla. Biblia inasema Paulo akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu akamkazia macho Elima, akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi, umejaa hila, haukosi kuzipotosha njia za Bwana. Wewe ni adui wa vyote vilivyo vyema. Wicked souls, wicked people. Anaenda kuzimu. Oh, mtu fulani ametengeneza eyebrows, anapendeza sana, zinakaa hivi pup, anakushtaki nayo. Mtu fulani ameolewa, mtu fulani amenunua nguo mpya, amenunua gari. Wanasema kama vile alivyonunua hiyo gari, hiyo gari ndiyo itakuwa mauti yake. Unashangaa unapata ajali, una paralyze. Ama wanakutumia mashetani yanakuja na kuingia ndani, yakikuingia ndani yanageuka. Yanageuka, yanakuwa magonjwa. Mshtaki wako yule. Biblia inasema pakatokea utukufu wa Bwana, pakatokea wokovu, utukufu na ufalme na mamlaka ya Kristo wake, kwa kuwa yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini. Yule anayeshtaki ndugu zetu usiku na mchana. Kuna kuwaga na mshtaki wako ni mkuu, amejipanga kushindana na wewe. Lakini Biblia inasema wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma na wafalme wao kwa minyororo. Tutawafunga wale watu sasa. Adui ameshako, tutawafunga, tutawapasua, tutawafyeka, tutawaangamiza. Amekutengenezea madhabahu usipate kazi, amekufunga, ametengeneza mafundo. Ole wa wanawake washonao hirizi na kuvaa viremba vyekundu kwenye vichwa vyao vyenye kina, wakiwinda watu wasiostahili kufa, wakihifadhi roho za watu wanaostahili kufa. Yaani wewe umewindwa, mshtaki wako yule adui wako amekuwinda mpaka amekunasa, amekufunga. Ndio maana Yesu alipokuja alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, tena amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na watu walio kwenye magereza kupata kuachiliwa kwao. Kuna watu kwenye magereza ya mauti, kuna uko kwenye gereza la kishetani. Yaani wewe akifa mtu kwanza kwenye familia, anayefuata ni wewe.
Kuna watu kwenye familia zao watu wanakufa Disemba peke yake. Kila Disemba lazima pakufe mtu. Kila Disemba lazima pakufe mtu. Kila Disemba, it's a pattern. Right? It's a pattern. It's a pattern. Na kuna vitu pia zilisemwa na mababu. Ndio maana Biblia inasema kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Kuna tabia fulani fulani mama yako alikuwa nazo. Alikuwa mchawi, alitesa watoto wa watu, lakini wewe haujui. Umezaliwa dhambini, ulichukuliwa mimba kwenye dhambi, kwenye uovu, haujui. Kuna mama alikuwa analia amepoteza mtoto, kumbe ukifanya uchunguzi kwenye ulimwengu wa roho, aliyemuua ni mama yako. So ule uchungu wa ule mama aliyepoteza mtoto inakuja, na Biblia inasema nitafuta kumbukumbu ya Amaleki kwenye sura ya nchi. Mama fulani alilia akasema, katika jina la Yesu Kristo, yule aliyeua mtoto wangu, yule aliyefanya mtoto wangu akaingia kwenye ushetani, yule aliyefanya mtoto wangu akafa na ufukara, katika jina la Yesu Kristo namfutilia mbali yeye na uzazi wake. Unashangaa now you're suffering the iniquities of your mother. Unaugua, unateseka kwa sababu ya dhambi ya mamako. Na kawaida ya Mungu, Mungu anangojea uombe kwanza, useme nakataa, navunja, naharibu, nateketeza, najitenga nao. Ukianza kujitenga sasa kwenye ulimwengu wa roho, zile kamba zinaweza kukatika sasa, zile kamba. Biblia inasema amenizunguka kwa ukingo pande zote. Unanipata? Amenifunga kwa minyororo. Nilipoomba na kulia, alizuia maombi yangu. Kuna watu wamefungwa kwenye minyororo, kwenye minyororo. Kuna watu wanalala usiku wanaota wamefungwa minyororo. Like you see yourself kwenye ulimwengu wa roho umefungwa minyororo. Unaona usiku unavalishwa pete za uchumba, unafanyishwa ndoa usiku, mtoto wenyewe haujui kuomba. Unaamka usiku sometimes unapata uko na alama. Mchawi alikuja rohoni akavaa mwili ndani ya nyumba yako, akafanya nawe mapenzi, akakupatia sleep paralysis. Ndio maana kuna wakati unaamka umechoka, mtoto wenyewe umefanyishwa kazi. Adui wako yule, unapata spiritual spouse wako ni baba yako, baba yako ni mchawi, mama yako ni mchawi, yeye anakufanyisha mapenzi kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa roho hakuna kitu inaitwa huruma. You can see yourself, unaweza jiona uko na mwili mdogo, lakini ndani sasa, ndani yako you are a giant. You are a giant, lakini giant amefungwa. Giant amefungwa. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo tutavunja malango ya kuzimu, maana sisi ndiyo mwamba ambayo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitotufikia. Alafu tutahuisha mioyo yetu sasa, zile nguvu zile zetu za ndani tutazihuisha, tutaziinua sasa, tuanze kuvunja malango sasa. Malango ya magonjwa pasuka, vunjika, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Sasa tumeona kuna adui zetu, nataka tuwapige adui zetu, tuwafyekele mbali, tuwavunje, tuwapasue pasue kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna huruma. Mungu anakwambia ni haki yako kulipiziwa kisasi kwa wale waliokutesa, ni haki yako. Mungu anamwambia Moses, nenda kalipize kisasi juu ya Amaleki kwa ajili ya Wanaisraeli. Si amekutesa miaka mingi yule, amekuwa chanzo cha anguko lako, amefanya ukafanya kazi ya kuchosha usiku mzima. Kila siku unajaribu relationship inakosa, kila siku unajaribu biashara inaanguka. Amekufungisha ndoa, na ukifungishwa ndoa ya rohoni, mwenye ndoa sasa anakumiliki wewe, nyota yako anaiuza, ana swap destiny yako, wewe unaumia, yeye ananufaika. Umelala unaota maisha yako vile yalivyo mazuri, lakini ukiamka umelalia godoro lililojaa kunguni. I'm sorry guys, nataka tuingie kwenye